Mfalme, kama wewe Yahweh, yeah. Oh, ni nani kama wewe? Kama wewe, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana. Oh, ni nani kama wewe? Hayupo Bwana. Wewe mfalme, wewe ni Baba, wewe. Ni nani kama wewe? Kama wewe Mfalme, unatenda ya ajabu maishani mwetu Bwana. Wewe. Ni nani kama wewe? Kama wewe Bwana. Hayupo Bwana. Hayupo Bwana. Hey, ni nani kama wewe Bwana? Kama wewe. Kama wewe. Kama wewe. Oh, ni nani kama wewe? Wewe Bwana. Ni nani kama wewe Bwana? Kama wewe. Wewe Bwana Mungu wetu.
You are holy Lord. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni Mungu usiyelinganishwa, usiyefananishwa na chochote. Huna mfano wa yeyote. Ukuu wako umepita viwango na vimo vyote vya fikra na mawazo ya kibinadamu. Unatawala mataifa ukiwa hauonekani kwa macho ya nyama, ukiketi kwenye kiti chako cha enzi kitakatifu, ukitenda mambo makuu ya kushangaza, ukifanya maajabu katikati ya wanadamu, ukiponya na kuganga majeraha ya watoto wako, ukiinua wanyonge kutoka mavumbini na maskini na walio wapweke na tasa wapate kuzaa. Viumbe vyote vinategemea uwepo wako. Wanyama wa baharini, wanyama wa mwituni, wanyama wa kufugwa, ndege wa angao na vitambaavyo, na wanadamu wa kila lugha, kila rangi, kila kabila. Ni wewe uliyewafanya, ni wewe uliyeviumba kwa ajili ya utukufu wako. Asubuhi ya leo umetukutanisha mahali hapa tukiwa wamoja, maana Mungu wetu ni mmoja pamoja na wanadamu, anayefurahia nchi inayokaliwa na wanadamu, anayefurahia wanadamu kuwa mawakili wa kazi za mikono yako. Unafurahia kuona wingi na umati wa watu wako wanaopaza sauti zao mbele za kiti chako cha rehema kama maji ya bahari. Baba, pokea sifa na shukurani zetu na roho za kuabudu wewe katika roho na kweli. Mwangalie kila mmoja aliyekuja mikono mitupu, asirudi mikono mitupu. Aliyekuja na tumbo lake la uzao likiwa halina kitu, aliyekuja na kikapu chake kwa ajili ya mahitaji yake, asiondoke mikono mitupu. Aliyekuja kutumika pamoja na wewe, ukampe mema sawa sawa na neno lako.
Wape mema wakupendao, na watoto wako na kupenda. Ndio maana wameacha vitanda, ndio maana wameacha matibii, ndio maana wameacha kazi, wamekuja kwako. Wewe Mungu unaonekana katikati ya watu, unakaa katikati yao. Baba, utukufu wako ukaliatamie hema hili, na uwepo wako ukatuhudumie. Kila aliyekuja na hitaji lake akakutane na majibu yake. Aliye mnyonge na akaseme yeye ana nguvu, aliye mgonjwa na aseme yeye ni mzima, aliye na uhitaji aseme yeye ni tajiri, aliye tasa aseme mimi na watoto wengi, aliye mpweke aseme yeye ana watu, ana mahusiano, anapendwa. Aliyekataliwa aseme mimi nakubalika. Na wasiokuwa na mahali pa kukaa, Bwana ukawape makazi. Wasiokuwa na waume wakaolewe, wasiokuwa na wake wakaoe, wasiokuwa na watoto wakazae, kwa ajili ya maongezeko uliyoyasema. Asiwepo aliye mtupu, aliye mpweke, aliye muhitaji. Hali ya ukame kwenye maisha iondoke. Hali ya jangwa iliyotabiriwa juu yao iondoke. Mvua za baraka, manyunyu ya asubuhi, manyunyu ya umande, manyunyu ya mvua za vuli, mvua za baraka, mvua za masika yanyeshe kwenye maisha yetu. Aliye mkavu mafuta yaongezeke, ubichi ubichi na unono ukajae katika mwili. Waliopungukiwa na damu, damu yao ikawe nomo. Asiwepo mtu mwenye uhitaji katikati yetu. Kwa jina la utukufu wa jina la Yesu tunaomba na kusema amen. Amen. Mpe Bwana makofi. Aliyekuja na mikono mitupu aondoke na kitu. Amen. Bwana anagawa vitu. Haleluya. Kaa chini mama, kaa chini. Hebu mketishe chini. Basi mama, basi keti. Roho za manabii watii manabii. Tukishamaliza, ukisikia nabii ameongea, wewe nyamaza. Sawa? Hata kama maji yamezidi, we haleluya. Hebu tumpe Bwana makofi. Haleluya. Nataka nizungumzie kitu kinaitwa bidii. Kuna mambo mengi ambayo unatakiwa uyafanye kwa bidii. Ufanye kwa nini? Kwa bidii. Mambo haya ni muhimu sana kuyafahamu. Kama Mungu alivyofanya bidii ya kutuzaa sisi mara ya pili, na ndio maana tunaonekana katika wingi. Mungu ni mzalishaji, Mungu ni muongezaji, Mungu anazidisha kwa sababu ya bidii yake, ili kazi yake isipwae. Na hakuna mtu atakayepwaya katika majira haya ya maajabu. Kila mtu atafanya kwa bidii. Sasa nataka nikupe mambo kadha wa kadha ambayo unatakiwa uyafanye kwa bidii. Lakini kabla sijasema hayo mambo, nikwambie bidii maana yake ni nini. Bidii ni ya muhimu sana katika kila jambo unalolifanya kwenye maisha. Ukikosa bidii, hauwezi kuleta au kuwa na mguso kwa watu wengine wanaokutegemea. Kwa hiyo bidii inasababisha uwe na mguso kwa watu. Ule mguso wa watu utakubali kazi unayoifanya, maana bidii yako inaonesha matokeo ya kile unachokifanya. Kwa lugha ya Kiingereza, bidii ni zeal. Maana yake wewe Sio jitihada, sio juhudi. Ni kitu kiko moyoni ambacho kinakuwa kinakusemesha ili kuweza kukamilisha kila ambacho unakiona. Bidii inakulazimisha kutimiliza wajibu, majukumu, malengo, maono, mipango ulio nayo. Ni vitu vya ndani, ni vitu vya rohoni. Bidii ni kitu cha rohoni, si kitu cha nje. Juhudi ni kitu cha mwilini. Jitihada ni vitu vya nje. Lakini bidii inaanzia moyoni, maanake inakulazimisha utimilize kila ambacho umepewa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mmeelewa kidogo maana ya bidii? Mmeelewa maana ya bidii? Nani ambaye hajaelewa? Mmeelewa sasa. Jambo la kwanza, tusome kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakaye muona Mungu asipokuwa nao. Nataka nianze na neno bidii. Kwa nini bidii inakulazimu utafute kuwa na amani na watu wote? Mimi kipaumbele changu cha tafsiri ya ujumbe wa leo katika mambo ambayo natakiwa yafanye kwa bidii ni amani. Sema amani. Kwa nini amani? Ndio tumeagizwa au tumeelekezwa kuitafuta. Watu wanatafuta vyeo na wanaweza kuwaua wenzao ili waje warithi nafasi za madaraka hayo. Wengine wanatafuta vyeo vya kisiasa ili waje wachaguliwe kwenye nafasi kubwa zaidi. Wengine wanatafuta mali kwa udi na uvumba ili waweze kuwa kifiga katika jamii kwa sababu ya utajiri au mali walizonazo. Hizo zote ni bidii za nje. Wengine wanatafuta bidii, wanafanya bidii kupata watoto wa kutosha, kuwa na wake wengi, kuwa na vitu vingi na kadhalika. Lakini Mungu ametuhusia tutafute kwa bidii amani na watu wote. Ulimwengu baada ya vita kuu ya dunia, mataifa ambayo yalipigana vita magharibi na mashariki walikaa pamoja wakaunda kitu kinaitwa Umoja wa Mataifa. Lengo lake ni kutafuta amani iliyokuwa imepotea. Maana wakati wa vita kuu ya dunia ya kwanza na ya pili, watu wengi walikufa, mali nyingi ziliharibiwa. Ndio maana wakuu waliokuwepo nyakati zao waliona jambo la muhimu ni kutafuta amani. Nafikiri walirudi kwenye Biblia na Mungu anasema tafuteni kwa bidii utakatifu, bidii, maana mtu asipokuwa na amani na watu wote hawezi kuwa na huo utakatifu. Kwanza, Mungu wetu ni Mungu wa amani. Anaitwa Jehova Shalom. Kwa nini anaitwa amani? Kwa sababu yeye anapenda amani. Yeye anapenda hali ya utulivu kwenye mioyo ya watu. Anapenda watu waweze kustarehe, kuwa na furaha, kufanya wajibu na majukumu yao katika maeneo ambayo Mungu amewapeleka au amewaweka. Mungu ameweka ulinzi kwa watu wake.
Kwa hivyo Mungu ni Mungu wa amani, anaitwa mfalme wa amani, anaitwa Jehova Shalom. Tunaposalimiana nikakwambia shalom, maana yake nakutakia amani. Nikisema shalomu nakutakia nini? Na ndiyo maana jiji la Yerusalemu liliitwa jiji la amani. Jiji la nini? La amani. Na watu wote wanatakiwa waitafute amani. Kwanza amani lazima ianzie moyoni mwako. Huwezi kutafuta amani nje. Lazima amani ipatikane kwanza ndani, ndipo hiyo amani iwepo kwa ajili ya watu wengine. Na lazima tukubaliane hata kama tunatofautiana kimawazo, kimtazamo, kimaisha, kielimu, lazima amani ichukue nafasi. Hata neno la Mungu linasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kila tunachokifanya amani ya Kristo iamue. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa amani na anataka tuitafute amani pamoja na watu wote. Tukishindana tusiumizane, tukipingana tusipigane. Lazima amani ichukue nafasi. Kanisa la Mungu limewekwa kwa ajili ya kutengeneza amani kwa ajili ya watu. Duniani huko ni vita, mitaani mnajua ni vita. Watu hawapendani, watu hawaaminiani, mke na mume ni vita, watoto na baba zao ni vita. Leo uitafute amani, uipate amani, na amani yako ikiwemo ndani yako, kila utakachokifanya kitafanikiwa. Ukiwa ni mtu wa vurugu, upendi amani na watu, huwezi kupasua, huwezi kutoboza, huwezi kustawi. Maana yake utakuwa ni mtu uliyejaa majeraha mengi kwa sababu ya kuparurana parurana na watu. Na watu wengi wanapenda kushindana, wanapenda kupingana, wanapenda kuzuriana mabaya ili waharibiane maisha. Usikubali mtu akuibie amani yako kwa ajili ya matakwa yake binafsi. Usikubali mtu akunyang'anye huyu Mungu wa amani tuliyempata. Hata magonjwa ulio nayo ni kwa sababu ulikosa amani. Ukimpata huyu mfalme wa amani, magonjwa yanaondoka. Vitu vilivyokuwa vimekukataa vitaanza kukutafuta. Watu waliokuwa wamekusahau wataanza kukukumbuka, maana moyoni mwako umejaza amani ambaye ni mfalme wa amani. Na huyu Mungu wa amani ndiye anayeleta mvuto wa vitu, ndiye anayeleta mvuto wa watu. Huyu ndiye anayeleta baraka anapokuwa ndani ya moyo wako. Leo pokea amani juu yako na uitafute amani na watu. Na hata huko mtaani unakokaa, kama kuna watu unahitilafiana nao, kama kuna watu ambao hukubaliani nao, wapende hivyo hivyo, wakubali hivyo hivyo, maana Mungu amewaweka katikati yako ili waweze kuwa fundisho, wakusaidie wewe kujirekebisha, maana hao ndio kioo chako ambacho kitakusaidia ujistawi au uanze kujiheshimu. Pengine ulikuwa ujiheshimu, lakini kuwekwa watu wanaoshindana na wewe, wanaopingana na wewe. Usiogope challenge, usiogope changamoto, usiogope watu kukusema, wache wakuseme ili kusudi la Mungu liweze kutimia. Haleluya. Amani, sema amani. Ukikaa na mume wako kwa amani, maongezeko ni lazima. Vitu ambavyo mlikuwa hamjawahi kufanya kwenye maisha vitaanza kuonekana. Lakini kama ni ugomvi kila siku, gharama za kwenda polisi, gharama za kwenda mahakamani, gharama za kwenda kwa wasuluhishi ni kubwa mno. Nataka leo uitafute amani. Hata kama kuna watu humkubaliani nao, wakubali hivyo hivyo, maana hawezi kuwa kama wewe. Kila mtu is a unique. Wewe ni wa tofauti, na Mungu amekuumba kwa ukorofi huo ili uweze kutengeneza amani na wale unaowakorofisha.
Amani ni ya muhimu sana. Amani ni ya kuliko hata huo utakatifu. Kwanza amani, sema amani. Sema naitaka amani leo. Ukikosa amani moyo unaanza kwenda mbio. Ukikosa amani pressure inaingia. Ukikosa amani kisukari kinakuja. Ukikosa amani miguu inaanza kufa ganzi. Ukikosa amani hata akili yako haiwezi kufanya maamuzi sawa sawa. Leo pokea amani. Sema napokea amani. Amen. Wangapi wako tayari kuitafuta amani? Mpe mkono jirani yako. Mwambie sikujui, lakini Mungu amenikutanisha na wewe leo. Nakupenda mwa. Mbona mimi hamjaniambia mwa? Mwa. Amani. Mimi nataka kuwa na amani. Nataka kufurahi. Duniani hapa nimepewa miaka michache ya kuishi. Ingawa kuna uzima wa milele ambako sijui huko kuna nini, lakini hapa ni furahi. Nataka unifurahishe. Nikikuangalia unifurahishe. Nikikuangalia unifurahie. Maana furaha yako ndio furaha yangu, na furaha ya Bwana ndio nguvu yangu. Maana nikiwa na amani, uso wangu utaanza kutoa mafuta. Ukiwa na amani, ukiwa na amani, uzee unaanza kukimbia. Angalia mtu aliyezeeka, uso unaanza kuwa na minyarara nyarara, mistari mistari, mifereji, karibia kufa. Hacheki. Mtu aliyezeeka hacheki, maana akicheka mashavu yanamwagika. Wengine wanaogopa meno yasidondoke. Hana amani, manake anasema nimekaribia kufa. Toka kwa jina la Yesu. Mungu akupe miaka. Anasema ujana wako utarejezwa kama unausahau uzee kwa sababu ya amani. Ukifika wakati wa kulala unapumzika na wala uhitaji wewe kujihami. Amani ni kitu cha muhimu sana. Amani ni kitu cha muhimu. Hawa wanaojifanya Wapentekoste warokole hawatafuti amani na Mwemezi, wanamchokonoa mafundisho yake wanayasikiliza na wanarudi wanayafundisha, lakini wanamtukana. Watafanikiwa? Sijui kama wanaweza kufanikiwa. Unaweza ukawa unamtukana baba yako, atakurithisha. Tafuta amani na baba yako, tafuta amani na mama yako, tafuta amani na wachungaji wako, tafuta amani na washirika wenzio, tafuta amani na majirani. Amani. Watu wanapenda uchokonozi. Siku moja wanangu walitoka hapo wakaenda kuomba maji pale, nyumba ile pale mnayosikia na dunda dunda. Mchungaji mwanamke akawaambia, mimi niwape maji kwa huyo Mwemezi huyo? Siwapi maji nga. Vimaji tu, vimaji vikimwagika vinazama, ukivinywa unaenda kuvishii. Vimaji. Hata chakula ukikila unatupa wapi? Tafuta amani mpendwa. Huwezi kuwanda, huwezi kustawi kama unawachukia watu. Angalia watu wenye chuki na watu walivyojaa machacha. Kama una machacha inakuhusu. Kama una machacha inakuhusu. Watu wenye chuki wasiokuwa na amani na watu utengeneza mashambulizi ya maneno, utafuta sababu za kuwafanya wengine wakuchukie. Kakuchukia, amefukuza watu kanisani, anaendelea kukutana na wenzio, anamwambia toka huko kwa Mwemezi, toka toka. Alikulipia nauli, leo unakubali. Kweli nikikuita pumbavu unakasirika au? Haleluya. Usikubali mtu akuibie amani yako. Usikubali mtu akunyang'anye amani yako. Kama yeye amani ameipoteza, muache aendelee kutangatanga na machache yazidi, awe na magaga. Akilala kwenye chandarua kinachanika, mashuka yanachanika, hana amani.
Mpaka magamba yanaota kwenye visigino. Kakosa nini? Amani. Ukikosa amani, ukimuona Mwemezi uliyekuwa unamsema vibaya, unakimbia kujificha nyuma ya mgongo wa mtu. Unasikia visu. Sasa unanikimbia nini kama una nguvu? Si uje tukabiliane? Kama una nguvu nakwambia njoo. Kama unajua kuzipiga njoo. Haleluya. Uone nitakavyokupiga kichwa. Haleluya. Lakini mimi nataka amani. Hata kama ulikuwa una amani na mimi, na kukumbatia kwa jina la Yesu Kristo, na kupenda kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ni amani. Mungu ni upendo. Mungu hana chuki. Ndio maana hasira yake huwa inaisha. Mungu anasahau. Mungu ashikilii mambo ya mtu. Mungu ana historia yako. Mungu hajui kwamba ulikuwa kahaba, hana habari na hiyo. Mungu hajui kwamba ulikuwa mlevi. Mungu hajui kwamba wewe ulikuwa mvuta bangi, hajui. Wanaojua ni wale wambea wanaokuchunguza maisha yako, wanaotembea na daftari za maisha yako, wanaotembea na mambo yako. Alikuwa hivi, alikuwa. Mungu ana alikuwa. Mungu ana historia ya alikuwa. Mungu ana mwana. Mungu ana amani na wewe. Mungu ana amani na mimi. Haleluya. Wana wa Mungu, mwezi huu ni mwezi wa maajabu. Na ujumbe huu ni ujumbe wa ajabu kwa ajili yako. Utapata amani kuliko ulivyokuwa. Usingizi uliokuwa unapotea utarejea. Vitu vilivyokuwa vinatembea mwilini, kichwani, mawazo yanazidi, unatamani kujiua, unatamani kufa, unatamani kuondoka. Hautaondoka, hautakufa, hautapotea. Usimpe mtu moyo wako. Usimpe mtu moyo wako. Mpe mfalme wa amani moyo wako. Huyo akiingia humo atasababisha uponyaji. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Yeremia, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kuficha, nani awezaye kuujua? Moyo huu, sema moyo huu. Huu moyo ndio unaosababisha maradhi mengine yatokee nje ya mwili. Moyo unapougua unasababisha miguu yako ipooze. Moyo wako unapougua unasababisha hata akili yako uanze kupata mtindio wa ubongo, uanze kupata depression, uanze kuchanganyikiwa. Maana moyo umejaza vitu vingi, amani haipo ndani yako. Moyo ukipona, maana ndiko chemichemi za uzima wako ziliko. Sema chemichemi za uzima wangu ziko moyoni. Na nataka leo moyo wako ujae chemichemi za uzima. Chemichemi uzima leo. Amani. Aliyekupotezea amani awe nani, au baba yako nani, mchungaji huyu aliyekusemesha maneno mabaya. Uwe na amani. Uwe na amani. Nakutakia amani. Nakutakia nini? Nasema hivi, amani ni kitu cha msingi. Kama sisi Tanzania tusingekuwa na amani, tusingekuwa na uwezo wa kujenga makanisa haya tukaabudu wote pamoja. Si amani jamani? Mimi natembea usiku wa manane, masaa yote, silali nikiamua kutembea, siogopi chochote. Sisi kwetu huku, kama unaenda huko magharibi huko, kuna misitu, unapita msituni kilomita kama 40 unatembea msituni. Ukienda Kigoma nako misitu iko hapa, unatembea msituni. Siogopi chochote, maana yake najua nchi yangu ina. Na kama nisingekuwa na amani na mawazo yangu yananiambia nitatekwa, watekaji watanisubiri kule kwa sababu ninawawaza. Kitu chochote ambacho ni kibaya ukikiwaza kinakuja. Leo ondoa mawazo ya mambo mabaya ya kukujilia, kwa sababu wewe unayawaza yatakujilia, usiyaogope. Wewe kama ni kusafiri, safiri. Kama ni kufanya jambo lolote lifanye, maanake amani ya Kristo imeamua ili uende safari.
Na uwe na uhakika utafika, na uwe na uhakika kule unakokwenda kufanya kazi, shughuli, watu utakutana nao, mipango yako itatimia, utarudi tena ukiwa mzima. Maana amani ya Kristo imeamua. Mungu anasema tutafute amani ili tuweze kufanikisha malengo yoyote tulionayo, mipango yoyote tulionayo, ndoto ulizonazo, lazima utafute amani. Maana amani ukiwa nayo utashirikiana na wenzako. Maana hauwezi kufanikisha jambo lolote kama wewe ni mgomvi, mkorofi. Huwezi. Kila utakachoanzisha kitakufa. Maana yake watu ndio wanatakiwa waje wanunue. Hao ndio soko lako lilipo, hao ndio customer wako wa kukuletea fedha. Wewe unakuwa mkorofi. Siku moja nilipita mahali, mtu mmoja akaniambia, mimi sinunuagi hapa. Kwa nini? Kama mama yako kakorofi, na ukikaangalia kembamba hivyo hivyo. Kuwasema watu, mteja wako ni mfalme. Akija mteja mwatendi vizuri, mpokee. Na akiondoka usimseme. Utasikia huyu mama hamna lolote, anakujaga kukopa hapa, mimi ndio namsaidia kuishi kwake hapa mtaani mimi. Nikijua kwamba ulikuwa unanisema bye bye. Haleluya. Mtu asikupotezee amani yako kisa na pesa, kisa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tushirikiane na watu wengine. Jengo hili sikulijenga mimi peke yangu. Hata kama nimetoa mchango mkubwa wa mawazo, sijajenga mimi. Tumeshirikiana. Hebu shikana wote mikono hapo. Shikana. Shikana mikono. Huko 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 huko, shikana. Mshikane mikono. Wewe maarifa vipi? Umehama. Shika mikono. Shika mkono wa mtu na mtu hivi, shika. Mmefanyaje? Mmeshikana. Msimame mkiwa mmeshikana. Wa mbali msishikane. Shikana wa karibu. Shikana mkiwa mmesimama. Shikana mnanyanyuana. Hata kama ni mzito, shikana. Fanya hivi. Sasa mbona unashusha mzee? Takurukia. Haleluya. Nini? Sema amani. Sema amani. Itawale ndani yangu. Itawale Afrika. Itawale Tanzania. Itawale ulimwengu mzima. Tukae. Una amani na jirani yako? Una amani na jirani yako? Huyu naye sijui nani. Wewe unamtaka awe nani? Huyo ni ndugu yako. Na ungejua, ngoja mimi niwaambie. Unajua sisi tumetoka mbali. Mtu hawezi kuniambia hapa amezaliwa Kahama toka misingi iundwe ya dunia. Hakuna mtu asikudanganye. Sisi wote tumetoka kwenye tumbo la baba huyu. Tumbo la baba? Ehe. Tukazidi kuzaliwa, tukaongezeka, tukaenea. Maana yake Mungu akasema waijaze nchi. Maana yake tumetoka mahali pamoja, tukawa descendant, tunatembea, tunaenda ile generation na vizazi na vizazi, hawa tunawaacha wanaendelea kulala mavumbini, tunaendelea kuenea. Usimtazame mtu sura yake ukamjaji kwamba huyu naye mbona ana sura hii. Mungu ndivyo alivyomuumba. Hebu ngoja. Ehe. Angalia kiatu chako.
Kimekaaje? Kingine kimeasama hivi. Kingine kimechongoka hivi. Ehe. Mmeona eh? Sasa kila kiatu kina kazi yake. Si ni kweli? Si unaona nimevaa viatu? Nikiwa peku siwezi kutembea vizuri kama ninavyotembea na viatu. Sasa hivi viatu vinaifanyia miguu yangu amani. Miguu inakuwa na amani kwamba siwezi kujikwaa na msumari au na mwiba. Amani ni ulinzi. Amani ni nini? Ulinzi wa moyo wako. Amani ni ulinzi wa akili yako. Kama una amani, akili inachanganyikiwa. Angalia mtu ana amani. Juzi tuliombea wasiwasi. Mnakumbuka waliokuwepo? Ukiwa na wasiwasi unaitwa bwana wasi, mama wasi, unashika vitu vinadondoka. Ukiwa unahesabu hela zinadondoka, umejaa nini? Pesa haidondokagi. Si unajua kitu cha thamani, jibu la mambo yote. Ukiwa nayo mfukoni unasema yani leo nitakula hiki, leo nitasafiri, kesho nitafanya hivi. Kama una sijui nimevaa vizuri, unajiona kama uko uchi. Sasa amani ni ulinzi. Amani ni sawasawa na viatu vinavyolinda miguu. Ukiwa unatembea unajua nikijikwaa kiatu kitamaliza. Amani inalinda vitu vyako. Amani inalinda biashara yako. Amani inalinda ndoa yako. Amani inalinda mume wako. Nani aliwahi kusikia habari hii? Mara ya kwanza. Wewe una amani, umekuwaje? Una amani, umekuwaje? Umekuwaje? Ameumia mguu. Unavaa kanda mbili. Vaa raba. Haleluya. Sasa unatembea kanda mbili. Mitatu nayo kaa imejaa mawe. Ukikanyaga jiwe mguu pichu, unapichuka. Piga kiatu mama, piga raba. Kauze mpungo ununue raba. Tutakutengenezea viatu vya kwako wewe. Haleluya. Amani imeibiwa, kateguka mguu, sio alikuwa anaenda chooni. Kaja anachechemea. Amani imefanyaje? Yaani hapa alipo anawaza mguu. Amani imeshachotoweka. Jiwe limemuondolea amani yake. Anasikia maumivu. Leo maumivu unayosikia moyoni kwa sababu ya maneno uliyoambiwa, kwa sababu ulijikwaa, watu walikukwaza, itaondoka. Huo uchungu utaondoka, amani itawale, upone. Haleluya. Sema amani. Sema amani. Niitafute kwa bidii. Ukiipata amani, ukiipata amani, sema nikiipata amani, mambo yangu yananyoroka. Mwanamke akikosa amani kwenye ndoa, utamuona anakonda. Anafanyaje? Anakonda. Unamuuliza, mbona unakula? Wewe baba, maisha huku ni jeshi, huku jeshini, eh? Na jeshini huku huwa hakuna amani. Mnaweza mkaamshwa usiku, mkabiringishwa huko vichakani, mkaambiwa moto umeshika majengo, kumbe walikuwa na watania muamuke usiku mkimbie. Unakosa amani. Unaanza kuota ukurutu, vipele, nywele unanyolewa, hata kama kuna baridi hakuna kuvaa sweta, ni fulana tu na kaptura. Amani huko hakuna. Kwa Yesu kuna amani. Maanake huko hakuna kulazimishwa kufanya chochote. Huku unafanya, amani yake ikiamua unafanya kizuri kinazaliwa. Amen. Kitu chochote unachokifanya ukiwa na amani, mipango yako ukiwa na amani inafanikiwa. Lakini kama kuna mtu anakushinikiza kufanya jambo lolote, huwezi kuwa na amani. Kwa hivyo, ili ufanikishe malengo yako, unahitaji kushirikiana na watu. Unahitaji kushirikiana na watu wengine. Mimi niliamua nikae kimya hapa Kahama. Kama nipo huku nipo.
Ili watu wasije wakaninyang'anya amani yangu ambayo ilinileta mimi kuja kuwatumikia. Maana nikiingia huko nikisikia maneno mabaya, wanavyonisema vibaya, nitakosa amani, nitakuja hapa na ghadhabu. Wakati mwingine mtu akinikasirisha, si mnaniona ninapokasirikaga? Mkiniona nimekasirika, kuna mtu amegusa amani yangu, kanichokonoa. Sitaki mtu anichokonoe. Na wewe mtu asikuchokonoe. Ngoja nikuulize. Ukichokonoa gunia la sukari ukatoboa, alafu likabebwa kwenye bodaboda, litafika? Sukari imefanyaje? Isha. Na amani yako inaweza ikachokonolewa kadiri unavyotembea inamwagika. Si unasafiri leo? Leo vichokonozi wanaokuchokonoa na iba amani yako wafe, hata ikiwezekana wafe. Jamani, we dunia hii Mungu ametupa tuikae, alafu unasema asiishi, afe, ndoa yake ivunjike, watoto wake wasisome, wawe mazezeta. Pembavu, nyama ya wafu, nyama ya wafu, wafe kabisa. Unaniombea maombi hayo kweli? Mtu mwingine anaweza akakukaribisha, karibu sana kwenye sherehe, karibu kwenye kikao chetu, alafu sahani unayoletewa ameipaka upupu, kula, unaondoka hapo tumbo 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 tumbo. Ndio maana nawaambia hivi, msipende sana kukimbilia kula. Ukiona mahali kuna chakula, amani ya Kristo haijaamua, usikule hicho chakula hata kama una njaa. Nenda kanunue chupa ya maji ya 500, ugide, ujipe moyo, sema nitafika nyumbani tu. Unaenda nyumbani, kalale. Kuna ndugu yangu mmoja hapa, mchungaji mmoja akawa na ugomvi. Kwa nini washirika wake wanahamia kwake? Halafu alikuwa na jumba, ungeliona hilo kanisa wanalogombana. Yeye ameshajenga, lakini yule ana kajumba kamekaa hivi, vibati vya vipisipisi, mamiti yamekaa tenge kadogo, hata kama haka kama madhabahu hivi. Akamkaribisha, akapewa chakula. Alianza kutapika hapo hapo, akaanza kuharisha hapo hapo hospitali. Kufika hospitali utumbo ulishatoboka siku hiyo hiyo moja. Hivi jamani, hii dunia hivi, ukimuua mwenzio kwa sababu ya magomvi ya mafanikio wa Kristo, mimi sina ugomvi na mtu. Yaani nyie hata wote mkisema tunahama, yaani mimi nitasema asante Mungu umeniondolea, labda ilikuwa miiba ile. Miiba ndio inaondokaga humu, manake inachomaga. Ukiona unaondoka bila kufukuzwa, ujue ulikuwa unawachoma wenzako. Sasa miba haitakuwemo tena humu kwa sababu inatafuta ama. Hivi unaweza ukamuua mtumishi mwenzako kisa eti Mkristo kahama kaenda kwenye kanisa lake. Hivi kwani si tuliwazaa? Hebu ngoja niwaulize, mimi kwetu hapa, hapa ni kwetu? Sio kwetu, si ni kweli? Mimi nimekuja tu na sijui nilikujaje. Nilimwacha mama nikamwacha baba. Mke wangu nimemwacha Dar es Salaam, anakula maisha huko. Niko hapa. Haleluya. Sasa kama Biblia inasema utamwacha baba yako na mama yako, utaambatana na mke wako. Unafika wakati wa kazi mnaambatana kiroho. Baadaye mnaweza mka, mama endelea huku kufanya kazi na mimi napiga. Tunasogeza lile gurudumu, kila mtu anakimbiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe ulikuja mwenyewe, hakuna aliyekulipia nauli, alafu huyo mtu anataka akutoe kwenye amani, naona kubali kutolewa kwenye amani, kweli una akili timamu? Usikubali mtu akunyang'anye amani yako. Usikubali mtu kukuingizia sumu. Siku moja nilikuwa namwambia mke wangu, mimi huwa natuma neno, usiniwekee virus. Mnajua virus?
Virusi. Maana wewe kila saa unaenda huko virus. Virus, sitaki virus hizo. Nini? Na yeye alishaelewa. Akijaribu kutaka anakumbuka kale kama ni usiniletee virus. Na wewe mtu asikuingizie virus. Virus ikiingia mpendwa, inatibua nyongo. Nyongo inatibuka, unasema kweli naacha watu wamenisema basi unajivuruga. Mimi bwana, nyongo haitibuliwi, virusi havipati nafasi, na wewe usiruhusu virusi vitawale maisha yako. Kula unachotaka, kunywa unachotaka, isipokuwa pombe. Pombe ni nzuri. Ngoja nikwambie, pombe ni kweli ni nzuri. Sikiliza, nzuri. Kumbe wanakunywaga. Umeona? Nimewapata wanaokunywa. Sasa wanaokunywa watakuja wanione hapa, nitawaambia pombe ni nzuri kiasi gani. Kabla hujanywa unakuwa mtu mzuri. Ni kweli eh? Wangapi waliwahi kunywa kidogo? Wale ambao waliwahi kunywa pombe kama Mwemezi. Wengine nyinyi hamjawahi kunywa, waongo, mlishakunywaga. Ehe, wewe hujawahi kunywa unaniangalia bana macho. Ukinywa unaanza kusikia dunia inazunguka. Ehe, unaweza ukasema chochote, ukamtukana mama yako, ukatukana mke wako, ukamuita mbwa. Pombe ikiisha, unaambia nilikutukana nikakuita mbwa, samahani mke wangu. Kumbe amani ilikuwa imeibiwa, maarifa yaliibiwa, ufahamu uliondoka, ukabaki mtupu garasa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema tusilewe kwa mvinyo, maana ndani ya mvinyo kuna ufisadi. Sasa huo ufisadi ukisha kamata nafasi, unakuwa debe tupu, unaimba. Unaweza ukajisaidia mbele ya watoto, si amani hakuna, si umebaki mtupu. Pombe inaweza ikakuvua nguo, ukatembea ukafikiri umevaa. Hamjawaona? Hamjawaona? Kwani Nuhu ilikuwaje? Mzee Nuhu ilikuwaje? Alafu alipolewa akaacha mzigo nje. Duka wazi, wezi wakaja wakaliona. Ehe. Alipoteza amani yake. Na mtoto alipoona duka liko wazi, amani ikapotea, akaenda kuambia ndugu zake, jamani, njoo muone baba huko duka ameacha wazi. Ndugu zake wakasema sisi hatuwezi kuangalia, hatuwezi kupoteza amani. Wakamfunika baba yao. Huyu ambaye alisema leo ndio huyu anapigana vita vya njaa. Ndio Mwafrika huyo. Maisha yake ya taabu. Kila anachofanya taabu. Bado tunakaa kwenye mavumbi kila siku. Mwafrika, kizazi cha Hamu ni hatari sana. Ndio unakuta Wasomali hapo kila siku wanachinjana. Watoto wa Hamu. Mimi nilishatoka huko, mimi si mtoto wa Hamu. Mimi ni mwana wa Mungu, mtu wa Mungu, mwana wa Kristo, na wewe ni Kristo. Ili amani yako iendelee kurudisha ule uzima ambao Mungu aliukusudia kwenye maisha yako. Usikubali kulewa, kuleweshwa na chochote, ukaleweshwa na mafanikio, ukaleweshwa na utajiri, ukaleweshwa na mali ulizonazo, zikakuibia amani yako, zikakuibia akili na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza wana wa Mungu. Biblia inasema tutafute amani kwa bidii. Kuwa na bidii, kutafuta amani kwa bidii na watu wote. Tuna watu huko mitaani, si mnafahamu? Si mnafahamu huko mitaani tunakokaa? Si mnafahamu? Kuna waliookoka na wasiookoka. Sasa hawa watu ambao hawajaokoka vizuri, wanaovaa rangi mbili, kulikuwa na vidonge vya rangi mbili. Nani aliwahi kunywa? Niliwahi kunywa mimi. Cha njano na chekundu. Lila na fila havichangamani. Alafu mle kuna unga wa njano. Wa Simba wangesema mimi siwezi kula Nani dawa za njano wanaziraga hata kama wao ni wa Simba wekundu. Haleluya. Haleluya. Ngoja mimi nikwambie, usikubali kuleweshwa na kitu chochote ukafanikiwa ukasahau kwamba unahitaji amani na watu wote. Siku moja niliona mchungaji mmoja amelewa, asubuhi asubuhi, mvua imenyesha, kavua viatu, ametoka na bastora, anatukana jirani yake, anamwambia toka nikupige risasi hapa. Watashindana, hawanajishinda. Eh? Haleluya. Alafu na waumini wake wanaamini. Sasa mzee alikuwa hajalewa. Hata yale yalikuwa sio matusi, alikuwa anashindana na vibaraka, anashindana na mapepo. Yale yalikuwa mapepo. Wewe mitusi kabisa unatukana, alafu na jirani yako. Sisi tunapokaa kwenye jamii ni lazima sisi tuwe kioo, tuwe kielelezo. Watu waone kwamba hawa watu ni watu wa amani. Tunasalimiana shalom. Tunaposema shalom tunawatakia amani wenzako, wenzetu. Hata wale majirani wasalimie shalom, watakie amani. Hata kama wanamwaga uchafu mbele ya nyumba yako, wewe chukua fagio, fagia. Ukiimba wimbo ukasema mfalme wa amani Yesu Kristo ameniweka huru mbali na magomvi, mbali na faraka, mbali na Haleluya. Tuushinde ubaya kwa, yani wewe ukitenda wema, mimi najua watu wengi wanaotendewa wema wao wanarudisha vitu vibaya. Ni kwa sababu ya upumbavu ulioko ndani ya mioyo yao. Mioyo yao imetiwa giza, fikira zao zimepofushwa, hawana akili nzuri, wana akili ya giza ya shetani. Tenda wema alafu nenda zako, singoje shukurani. Fanya wewe, watendee watu vizuri, unaweka akiba. Hamjaelewa? Ukitenda mema unaweka nini? Na ndio maana hutapata kisukari, hutapata ugonjwa wa moyo, hutapata presha, shinikizo la damu havitakujia. Maradhi mengine yanasababishwa na kulipiza kisasi. Tunapolipiza kisasi tunatibua nyongo. Ile nyongo ndio inaweza kusababisha madhara. Yanakimbilia kwenye miguu, yanakimbilia kwenye kichwa, yanakimbilia kwenye mikono, mara mdomo. Usikubali mtu atibue nyongo yako. Usikubali mtu atibue nyongo yako inayoharibu amani yako. Amani ni kitu cha muhimu sana. Ukinitumia message ya kifedhuli, nitakujibu kifedhuli. Ukinitumia, kwa nini nikujibu kifedhuli? Kwa sababu wewe ni mjinga. Mjinga anajibiwa kwa ujinga wake. Mpumbavu unamjibu kwa upumbavu wake. Mwerevu unamjibu kwa werevu wake. Wa amani unamjibu kwa amani yake. Maana si yeye anachopanda ndicho anachovuna. Lakini tutafute amani na watu. Pamoja na hao ambao wanatukorofisha, bado tunawapenda, bado tunahitaji kuwakumbatia, bado tunawaona ni watu wa Mungu, bado tunataka tuwatabirie mambo mazuri, hata kama wao hawataki tunao yale tunayowapa. Endelea kuwamwagia tu vitu, wape vitu. Haleluya! Si tutapewa na kuongezeka. Kadri unavyolipa mema ndivyo Mungu anavyokuongezea na kukujaza. Sikiliza mwana wa Mungu, maana ya amani ni kupatana, kupatana na watu. Ndio maana kuna tume za usuluhishi Tanzania. Hapa tuna taasisi inaitwa CMA. CMA. Haleluya. Inaitwa Conflict Mediation Authority. Kazi ya kutatua migogoro, kupatanisha. Mediation ni usuluhishi, kupatanisha walio katika hali ya migogoro. Unaweza ukawa na migogoro kwenye moyo wako. Unajua moyo wa mtu na akili zake zinapokuwa zimekosa utulivu, anaanzisha mgogoro mwenyewe. Anaanza kuona watu ndio wamesababisha.
Tatizo alilonalo ni fulani aliyechangia. Nimefilisika kwa sababu ya fulani aliyechangia. Nimekosa kazi ni watu bwana, watu bwana. Kumbe ni akili yako, ni moyo wako. Una mgogoro. Ule mgogoro hauwezi kukulipa mambo mazuri. Mtu akikwambia jambo jema, lipokee, alafu kaa chini kwa utulivu, liwaze kama lina matokeo, lina matunda, lina mazao, lina faida, basi lifanyie kazi. Usikubali kuona kila kitu ni kibaya, na usipime mambo kwa jicho la chongo. Pima macho, pima vitu kwa macho ya busara. Pima macho kwa macho ya maarifa. Pima jambo, kila jambo lipime.